Moyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tunakukaribisha kwenye robo ya pili mwaka 2024 na somo linalosema Le Grand Conflit.
Pambano Kuu.
Karibuni kwenye juma ya 8, la lumière du sanctuaire.
Mwanga kutoka patakatifu.
Verset à mémoriser, Hébreux 8, 1 et 2. Le point capital de ce qui vient d'être dit, c'est que nous avons un tel souverain sacrificateur qui s'est assis à la droite du trône de la majesté divine dans les cieux, comme ministre du sanctuaire et du véritable tabernacle, qui a été dressé par le Seigneur et non par un homme.
Fungu la kukariri Waebrania 8 shairi la kwanza na la pili. Tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mtumishi wa patakatifu na wa maskani ya kweli, aliyeisimamisha Bwana wala si mwanadamu. Sasa swali, comment, changamoto, unaweza kufanyaje?
Swali, comment, changamoto yoyote usikose kutuandikia hapa kwenye WhatsApp ama hapa kwenye comment. Usikose kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine. Karibuni. Sabato njema mpendo mahali ulipo, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo na kukaribisha kwenye somo la 8 na kichwa kinachosema La Lumière du Sanctuaire ama mwanga kutoka patakatifu. Hii ndiyo somo letu la leo ambayo tunajifunza kwa juma. Mafundisho ya juma ni kwenye Kutoka 15 8 9 40, Waibrania 8 1-6, Walawi 16 11 19 hadi 34, Walawi 13 26 hadi 32, Waibrania 9 13 hadi 28, Daniel 7 9 10, Mathayo 15 1 hadi 13, Ufunuo 11 hadi 13. Lakini mpendwa, kabla tuingie kwenye utangulizi wa somo hii ya 8, tukaribishe Roho Mtakatifu.
Hapa Yesu mwenye pendo aniita pole, nimtolee.
Fungu letu la ukariri ni kwenye Waibrania 8:1-2. Waibrania 8:1-2 inakuja ikisema, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mtumishi wa patakatifu na wa maskani ya kweli, aliyosimamisha Bwana, wala si mwanadamu. Hili ndilo neno la Mungu. Kwa maneno mengine, mpendwa, ukiona kwenye mwanga toka patakatifu na fungu letu la ukariri, tunaelewa ya kwamba akumbe mbinguni kuna hema, okay? Kuna mahali patakatifu na kuna mtu ambaye anahudumia huko kwa ajili yetu, ambaye si mwingine ni Yesu Kristo. Baada ya somo ambalo tumejifunza katika juma hii ambalo limepita, tunaona ya kwamba kulifikia muda baada ya wale watu mkiwemo William Miller na wengineo, baada ya wale kusoma unabii kwenye Ufunuo 8:14, wakagundua ya kwamba, wakazani na kuamini ya kwamba Yesu angalikuja kwa mwaka wa 1844. Wakati Yesu hakurudi mnamo mwaka 1844 kama ilivyoonyesha utafsiri wa wiki 70 na unabii wa siku 2300, ilikuwa ni muhimu tena kurekebisha unabii. Ilibidi tena wasome zaidi, ilibidi wajifunze zaidi, waangalie ni nini hakikuendeka, kwa sababu hesabu zilikuwa vizuri, ilibidi waangalie tukio. Ndio maana unaposoma Daniel sura ya 7 na ya 8 kuna kulinganisha, kuna matawala tofauti. Daniel anapozungumzia Daniel 7 inazungumzia kwanza utawala wa Babeli, inafika kwenye Wamedi na Wajemi, na hapo kwenye Daniel 8 kunakuwa tena Wamedi na Wajemi. Kwenye Daniel 7 inazungumzia pia Uyunani, na hapa kwenye Daniel 8 inazungumzia pia Uyunani. Kwenye Daniel 7 inazungumzia Rumi, na kwenye Daniel 8 inazungumzia pia Rumi. Na jambo la mwisho kwenye Daniel 7 ni hukumu huko mbinguni, na jambo la mwisho kwenye Daniel 8 inakuwa ni kutakaswa kwa patakatifu. Okay. Na mara unapoweka yale mambo kwenye kichwa chako, matawala jinsi yanavyofuatana, na mwisho kwenye Daniel 7 inakuwa ni hukumu. Unaenda kwenye Daniel ya 8 inapozungumza matawala jinsi yanavyofuatana, na jambo la mwisho inakuwa ni utakaso. Kwa hivyo unaweza kuelewa kwamba utakaso wa patakatifu haukuwa ujio wa pili wa Yesu. Ikiwa Daniel sura 8:14 na hukumu ya Daniel 7:9 hadi 10 ilitangaza tukio hilo hilo, ni patakatifu gani sasa palipohitajika kutakaswa, mpendwa? Kwa upande mwingine, ni jambo gani ambalo limeanza mnamo mwaka wa 1444? Hivi basi, Hapo tunataka kuzungumzia sehemu ya hukumu iliyoanza hapo mbinguni. Kwa hivi basi nakukaribisha kwenye majifunzo ya juma hii. Kwenye siku ya kesho Dimanche tutazungumzia hema huko mbinguni, patakatifu pa kweli panapopatikana huko mbinguni. Mardi tutakuwa na somo, lundi tutakuwa na somo linalozungumzia dans le lieu très saint, katika mahali patakatifu mno. Mardi itakuwa le jugement est arrivé, hukumu imefika. Mercredi itakuwa la bonne nouvelle du lieu très saint, habari njema ya patakatifu. Na jeudi itakuwa Jésus notre avocat dans le jugement, Yesu mtetezi wetu katika hukumu. Hili ni somo nzuri sana tena sana, tutaelewa mpango wa wokovu hasa sana kwa mtazamo wa hema ambayo ni iko halisi huko mbinguni. Hiyo ambayo ilijengwa ilikuwa ni mfano ya ile ambayo iko mbinguni. Kwa hivyo mpendwa, nikukaribishe kwenye somo ya juma hii ili usikosewe na somo hata moja, na kusihi kupendeze kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine. Tuombe. Asante Yesu kwa kutuonyesha tena mwanga unaotoka patakatifu. Tufundishe tuelewe mpango wa wokovu kwa mtazamo huu wa hema takatifu, na tuelewe kazi ambayo unaifanya huko mbinguni kwa ajili yetu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu akubariki.
Nije kwako